Rubaba TV.
CCM oye! Asante Mheshimiwa Mwenezi. Jambo hili lilinikuta 2021. Nikapata tuhuma za mgogoro. Tulikuwa na bifu kwa maana ya hiyo mipaka walioizungumza. Baada ya kusimamia ukweli, nikabambikiziwa kesi kwamba mimi sio raia. Baada ya kubambikiziwa kesi, niliamua kwenda mahakamani na mahakama ikanikiria, mheshimiwa, nikawa huru. Na mwanasheria nimepewa na Chama cha Mapinduzi makao makuu, tukashinda kesi. Lakini wamekuwa wakinidanadana, hawaniruhusu kuendelea kuwahudumia wananchi, hawataki kutangaza uchaguzi. Jambo la hatari kabisa. Mheshimiwa Mwenezi, asante.
Mwanasheria wa halmashauri ya hapa mjini, halmashauri ya vijijini nani huko? Njoo tutaelewana hapa hapa.
Hapa hapa. Na uende na mkurugenzi. Jaga na mkurugenzi baba.
Aya, wewe ndio kaa hapa.
Ndio.
Mpe microphone tueleze kwa mujibu wa sheria.
Aseme.
Taratibu zikoje na mpaka sasa mna hatua gani mlizochukua?
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Kwanza, uchaguzi wa mwaka 2020 wakati unafanyika, Mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa kata ya Kagera Nkanda aliwekewa pingamizi, lakini ofisi ya mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ikapitia hizo pingamizi ikaona ni batili. Uchaguzi ukafanyika, mheshimiwa akashinda. Baada ya kushinda, tulikaa kama mwaka mmoja, tume ya uchaguzi NEC ikatuma maelezo kwamba kuna kata mbili ambazo zinatakiwa madiwani wake kuchaguliwa. Wakataja kata ya Kagera Nkanda na kata ya Nyakitonto. Tukasema hizo kata zina madiwani.
Ngoja.
Ndio.
Yaani wao walipata taarifa wapi kwamba hizo kata hazina madiwani?